Makarantini anything like that yo. Sasikia kwenye E News Big Stories then Msami Baby anasema kwamba hajawahi kutengeneza kiki katika maisha yake. Stories zote ambazo tunazisikia kuhusu yeye, yale ni maisha yake halisi. Sema kwa sababu tu ni mtu maarufu, msanii, ndio story inakuwa kubwa. But kila siku alikuwa akizungumziwa na vyombo mbalimbali vya habari. Then the story zilikuwa ni kweli, si mambo ya Uwoya, si nani. Ilikuwa kweli kumbe. Sasa Msami onyesha maelezo kupitia E News.
Though kuna watu ambao wanazitengeneza.
Wewe hujawahi kutengeneza.
Sijai kutengeneza. Kuna watu,
Kwa hiyo watu wote ambao walipita kwenye maisha yako Msami, ile ilikuwa really.
hakuna kitu ambacho mimi kimewahi kuzungumziwa kwenye media kikawa cha uongo kama niliprove, lakini kama sija prove basi bado hakiwezi kuwa cha ukweli. Lakini kama mimi mwenyewe nilisimama kwenye kamera nikasema yes kweli, au nikaongea neno lolote la kuwathibitishia watu kwamba kuna ukweli, basi ni ukweli.
Lakini yale maisha huoni yalikuwa yanakubeba kidogo pale ambapo ulikuwa unakuwa kwenye mahusiano na watu maarufu afu yanafahamika? Kwa maana Msami alikuwa anasikika sana tofauti na sasa hivi. Unajua kuna ukimya ambao watu wanaona kama umeshafunikwa kwenye game na vijana wanaotoka.
Unajua kila siku wanakuja watu wapya katika kitu chochote. Wanapokuja watu wapya wanapata nafasi ya kutazamwa, na baada ya muda na wao wanakuwa katika level sawa na wale watu ambao wameshatoka nyuma. Mimi bado nafasi yangu iko pale pale, sijai kuona kama haipo, kwa sababu kwanza hakuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho kama kinachofanana na ninachokifanya. Hiyo ni kitu pekee ambayo najivunia, na hata kama yupo mimi namkaribisha kwa sababu naamini kwenye uwezo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa yoyote atakayejaribu kufanya kama anachokifanya bado nitamshinda, kwa sababu mimi nafanya katika level ya juu sana. Na kuhusu kwamba niwe na mahusiano na watu maarufu ili kuanza kuzungumziwa, hii kitu inajengwa na media.
Kuweka ile trend.
Media ndo zinapotosha, kwa sababu A ni msanii, maisha yake B ambayo ni optional. Umeona? Lakini sasa watu wanaenda kwenye B, na ndio maana kumeibuka wimbi la wasanii wengi ambao they are not talented. Wanajua tu kabisa mimi nitatoa nyimbo, lakini mimi nitadate na mtu fulani, nitapiga picha za uchi, nitafanya hivi, yani ili mradi ile nyimbo iboost, ile zile vitu vingine viboost huu wimbo. Kwa hiyo matukio yamekuwa mengi kuliko content. Napenda sana wimbo wa Joh Makini unaitwa Maudhui. Ule wimbo ukiusikiliza utaelewa nini namaanisha. Ule wimbo umeongea vitu deep sana. Lakini angalia ule wimbo umeongea vitu deep, lakini sio wimbo ambao watu wanauchukulia serious. Sio, umeelewa? Kuna nyimbo za kijinga watu wanaweza kuzichukulia serious, lakini tunatakiwa tubadilike. Tunashindwa kupita kwenye soko la kimataifa kwa sababu tuna entertain vitu ambavyo kwenye soko la kimataifa havina afya ya burudani.
Lakini Msami umepita huko mzee.
Mimi sijapita, mimi sijapita.
Sasa hivi umechuja. Ah, hujapita wapi? Wewe umepita kwa kina Uwoya mzee wangu.
Maana yangu, turudi nyuma kwenye pointi yangu.
Haujapita kwenye hizi kiki za mjini.
Mimi nimeishi maisha yale katika maana ya kwamba kama binadamu natakiwa niwe na mpenzi, natakiwa nile, nivae.
Lakini ulirealize kwamba yale maisha yalichukua nafasi ya muziki wako.
Sidhani, kwa sababu bado still mimi ni Msami. Kama ningekuwa natamani kuishi kwenye lifestyle hiyo, bado still ningeweza kusema na date fulani.
Kuna watu bado wanamkubali Msami.
Wengi, na ndio maana niko hapa.
Ah, Msami.
Wengi.
Kwamba kuna watu maarufu wanatamani kudate wewe.
Watu maarufu kutamani kunidate mimi siwezi kuwazungumzia mioyo yao, lakini mimi ni mwanamume. Kwa hiyo
Kuna watu maarufu unatamani kudate nao.
nikitamani nitamwambia, na yeye akitamani.
Lakini kwa sasa hujatamani.
Kwa sasa sijatamani.
Hakuna mtu maarufu ambaye unamwangalia kwa jicho la kumdate.
Kwa kweli kwa sasa sijatamani kitu.
Na hiyo inatokana na nini? Kwamba hawa watu maarufu waloko wote hawana mvuto?
Sio kwamba hawana mvuto, ni wasichana warembo sana, ni wasichana wazuri sana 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 sana.
Upo sehemu sahihi.
Lakini nasikitika kusema kwamba yani nimekuwa
Umekamatwa.
nimekamatwa kwenye sehemu ambayo nahisi kama nimetosheka kabisa.
Mama yetu. Uko salama. Wewe mjengo ule utaacha kukamata. Unasikia unajengewa Bagamoyo mzee?
Alafu hiyo story yako kila siku unakuja nayo.
Mimi nakwambia nimeambiwa kuna mama anamweka Msami mjini. Msami sasa hivi kanywea.
Sponsor.
Hii tena sponsor.
Masponsa. Sasa kiukweli mi maisha yangu yananitegemea mimi. Tangu unavyonijua, tangu mwanzo. Mtafute mtu yoyote ambaye nimewahi kuwa naye katika mahusiano au ushawahi kusikia chochote, muulize kama ashawahi kuprovide kitu chochote kwenye maisha yangu.
Hata mahusiano ulionayo sasa hivi haulelewi.
Maisha yangu yananitegemea mimi. Kimsingi kwanza tu mtu ambaye niko naye sasa hizi, yeye ni mwanafunzi, anasoma bado. Kwa hiyo yeye ananitegemea mimi.
Sio yule mama wa mtoto.
Sio yule mama wa mtoto.
Sasa huko utataka kujua vingi. Yeye ananitegemea mimi.
Ah, sio mama wa mtoto kumbe.
Mama mtoto mwanafunzi.
Ah, ndio yule yule mama wa mtoto eh?
Jibu pigia mstari.
Yule yule mama wa mtoto.
Wewe sasa unatakiwa udadavue.
Ah, kwa hiyo unasomesha.
Eh? No. Na nasaidia somehow.
Okay. Lakini kwenye ada pia umo.
Somehow.
Hauogopi wewe?
Sasa niogope nini?
Kusomesha mchumba. Kusomesha mchumba.
Niogope nini?
Kusomesha mchumba.
Kawaida.
Au kukimbiwa.
Si ndio maisha yatakuwa yamepangwa.